Msigwa anatimiza wajibu wake
Mhm.
kwa maana na ndo wakati mzuri mi naona wa CCM kuendelea kumtumia Msigwa kujibu baadhi ya mashambulizi ya Chadema, kwa sababu Msigwa si anawajua vizuri, anawajua vizuri Chadema, ameishi nao.
Mhm.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi pengine yeye akisema Chadema kueleweka zaidi kuliko yule ambaye hajawahi kuwa Chadema, kutokana na vyeo ambavyo alikuwa navyo. Lakini ndo siasa ilivyo, haina adui wa kweli wala rafiki wa kweli.
Mm.
Adui wa kudumu wala rafiki wa kudumu.
Yani hamna hiyo
Ukiwa kwenye siasa huwezi kumpata muda wowote.
muda wowote.
Rafiki yako anaweza kawa adui yako, adui yako anaweza kawa rafiki yako. Inategemeana tu na issue ya muda, yani inategemeana tu mshale wa saa umekaa upande upi,
Mm.
Na aina ya siasa zinavyoenda kwenye nchi,
na aina ya siasa zinazoenda. Mimi kidogo sitajikita sana kwenye hoja ya Msigwa aliyoizungumza. Unajua Msigwa anachozungumza ndicho hicho hicho na wao wanafanya.
Mm. Ndio.
Yaani anachokizungumza kwa upinzani ndicho ambacho CCM pia inafanya.
Mm.
Sio, umeelewa vizuri kwamba hawako na hoja ya kuzungumza kuhusu baadhi ya mambo ambayo labda ni social stability, economic stability na vitu vingine.
Mm. Mm. Political, economic.
Wengi wamejikita kwenye political stability. Yaani hata wao ukiwasikia ni kama wanataka kuihama ajenda yao ya msingi ya kwenda kuzungumza na wananchi kuhusu kile ambacho wamekipanga, wanaingia kwenye mkumbo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Mm. Mm.
Chadema wana agenda zao tatu. Agenda ya kwanza ni no reform no election. Agenda ya pili ni nini?
Tone tone. Tone tone.
Tone tone. Agenda ya tatu ni stronger together.
Stronger.
Si umeelewa vizuri? Lakini ukiangalia Chadema wanachokizungumza sasa hivi, wameipa nguvu sana no reform no election, ndio ambao wameipa nguvu sana, ambao huku nje inaonekana.
No election. Mm.
Bahati mbaya ni kama Chama cha Mapinduzi kimeingia kwenye mfumo, si umeelewa?
Mm.
Na wenyewe sasa wameanza kuwaongelea
Inamaanisha wanajibu mashambulizi.
yes. Sasa kwa kufanya hivyo mnatoka kwenye ajenda ambayo mlipanga kuwa nayo.
Mm.
Umemwona makamu mwenyekiti Mzee Wasira.
Mm.
Inawezekana mimi kuna kitu nakielewa kwa kidogo kwamba Makalla yeye ni katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo.
Uenezi na mafunzo.
Kwa hiyo kuna muda anatakiwa aisemee chama kutokana na vile ambavyo vinasemwa, lakini sasa hiyo inakaa muda mrefu sana.
Mm. Mm.
Yaani kuna muda kuna agenda zake muhimu inawezekana zinakosa muda mzuri, muda mwingi wa kuhabarisha watu, wanajikita kwenye agenda.
Anatakiwa kuziwasilisha. Mm.
Ukiangalia Chadema kwa kiasi fulani wao wamejikita kwenye agenda zao, na mara chache sana unawasikia wakijibu, na hata ukisikia wanavyojibu ni yale ambao wao walianzisha wakajibiwa, wanayarudisha tena. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni kama hivyo, yani kuna yako kabato fulani.
Mm.
Lakini cha pili ambacho nakitazama, kuna namna ya kuangalia hii mikutano. Binafsi naona kama wameanza mapema sana kufanya kampeni, naziona hizo
Mm.
kwamba kampeni hazijaanza, lakini
kampeni hazijaanza, lakini naona hivi vyama viwili ni kama vimeanza sana kuambia watu, yaani hapo ambacho kipo ni kwamba tu haipo ile tuchagueni sisi, tutafanya hiki, tutafanya hiki, ila unaona kabisa kwamba huyu anasema jambo ambalo amelifumba, lakini lipo kwenye lina maana fulani.
Lakini kama Mm. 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 Lina maana fulani. Mm.
Hiyo ni issue nyingine. Lakini issue ya mwisho binafsi na tazama kama naweza nikasemaje, namna amezungumza Msigwa kuhusiana na yeye amekaa kule miaka 10, anajua chama Chadema ni chama cha namna gani.
Mm.
They are always wanapinga kwenye kila kitu na vitu ambavyo viko ambavyo vimefanywa na serikali na vitu vingine. Nafikiri watu au vyama vijikite kwenye kuwaambia wananchi suluhisho la changamoto zao ambazo wanakumbana nazo kwenye maisha yao ya kila siku, iwe ni chama cha upinzani, iwe ni chama cha kinachoshika dola.
Mm. Mm.
Tujikite ni kwa namna gani ambavyo tunaweza kuwaambia wananchi kuhusiana na hizi changamoto ambazo tunazikumba, ni namna gani ambavyo tunaweza Tukajitoa kwenye hiki. Ukiangalia ripoti ya CAG jana, deni la taifa limefikia asilimia 97 point kadhaa.
Basi bado ni himilivu.
Bado imilivu.
Ni sawa, ndivyo tunavyoambiwa, watu wengine sio watu wa mahesabu,
Bado himilivu.
Kwa 21 kama na
kwamba tuna uwezo wa kuendelea kukopa na vitu vingine, lakini ukiangalia kadri muda unavyozidi kwenda mbele ndivyo ambavyo deni la taifa linazidi kuongezeka. Yaani bado kidogo lifike 100%.
Basi wamesema ile miradi ikianza kufanya kazi itarejesha hiyo pesa kwa wakati.
Ni sahihi, ni kweli kabisa, itarejesha hiyo deni kwa wakati na vitu vingine, hatukatai, ni kweli, lakini kasi ya utekelezaji wa hiyo miradi na ubora wa utengenezaji wa hiyo miradi, kukamilika kwa mradi inawezekana kweli kukamilika, lakini usiende kutekeleza kile ambacho tulikuwa tuna plan nacho.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo rai yangu mimi tuangalie pia namna ambavyo miradi hiyo inatekelezwa.
Mm.
Ndo sehemu nafikiri sehemu kubwa ya kuweza kuambia wananchi nini tunaenda kufanya, tunafanya kitu gani, tumefanya nini na vitu kama hivyo, au kwenye maisha haya tulionayo, maisha magumu ambayo tunaishi nayo sasa hivi, na hali ngumu. Ukiangalia asilimia kubwa ya Watanzania wanalalamika hawana maisha mazuri, na tunaona kwenye uhalisia, sio umeelewa vizuri, tuna namna gani tunamkomboa huyu mwananchi kwenye hii hali ambayo anaipitia sasa, ili sasa iwe Tanzania ambayo tunaizungumzia miaka 60 plus ya uhuru ambayo inaweza ikawa ina ahueni.
Mhm. Eh.
Nizungumza juzi na mzee Malenge, anasema kwamba Rwanda imetushinda kiuchumi, Kenya imetushinda kiuchumi kwa sababu wao wana population ndogo, kwa sababu ya mahitaji.
Mm.
Wakati ukiwa na population kubwa ndo mtaji wa kwanza wa uchumi.
Sijui unanielewa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo tunatakiwa tunapoenda mbele za hawa watu ambao tunaamini wanatusikiliza, tuwaambie kitu, sababu na wenyewe pia wanachakata, si umeelewa?
Wana, yes.
Unawaambia kitu na yeye anachakata, anaona kabisa kwamba hapa kuna nini ambacho kinaendelea.
Morning Bantu.